Zipo baraka katika kutenda mema. Unajua kuna watu hawajui maana ya kutenda mema, na wako tu kama wako, lakini leo nikusaidie. Sema amina. Kutenda mema kuna baraka za kipekee na za kitofauti kabisa ambazo Mungu ameweka kwa wale ambao wanahitaji wema wako. Sema amina. Tutaanza na kile kitabu cha nani, Wagalatia ile sura ya 6, Galatians chapter 6 from Bwana Yesu asifiwe. Suseme amen. Galatians chapter 6 verse ngapi? Mstari wa 9. Hebu tusome tusikie.
Nitasoma kitabu cha Galatia 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake.
Tusichoke kutenda mema, Amen. Unajua katika mbegu unayoipanda, dunia ni shamba la kupanda, na kila mbegu unaipanda utaivuna, iwe ni kwa mabaya ama iwe ni kwa mema. Sema amina. Basi ukijua hivyo, jitahidi sana kutenda mema. Kuna mahali nataka nikuelekeze na ni pa muhimu sana katika maisha yako. Mimi hushindwa sana na watu kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba kukimbilia kanisani na kutoa sadaka na kupanda mbegu zao na kutoa 10% na vitu vingi ambavyo tumevizuia ndani ya kanisa, ndipo Mungu ameweka baraka. Ni sawa, kuna baraka, lakini kuna maeneo ambayo Mungu anakuhitaji zaidi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuhitaji wewe, wanahitaji wema wako. Kuokoka si kukaa tu na kuishi ukisema nimeokoka. Kila mtu aliyeko mahali hapa, kuna sababu Mungu alisababisha uendelee kuishi, kwa sababu kunalo kusudi Mungu ameweka maishani mwako. Sema amina. Na hilo kusudi ni kwa ajili ya watu, iwe ni kuhubiri, iwe ni kusaidia mayatima, iwe ni kusaidia wajane, iwe ni kusaidia maskini, iwe ni kutia watu moyo, ni kusudi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatufundisha hapa kwamba tuweze kutenda mema. Hebu endelea hapo chini.
Maana tutavuna, kwa wakati wake tusipozimia.
Nasema tutavuna
Kwa hiyo kadri tupatavyo
Kadri tupatavyo nafasi,
nafasi, na tuwatendee mema watu wote,
na tuwatendee mema watu wote. Yaani Biblia inasema kwamba bila kubagua, awe ni adui yako, awe ni mtu ambaye hakupendi. Biblia inasema tuwatendee mema watu wote. Sema amina. Kuna mtu anahitaji msaada kwako, inawezekana hata umekaa naye kanisani. Biblia inasema kwamba tutende mema, tutavuna kwa wakati wake. Siku hizi watu walisahau, wanapeleka tu sadaka chache, wanatoa tu mbegu ili waweze kufanikiwa. Ndio maana unakuta watu wanafanyiwa sarakasi nyingi, mtu anaenda anatoa mbegu ili apone. Wacha nikuonyeshe leo mahali unaweza ukapata uponyaji hata kama si kanisani. Sema amina. Kuna mambo ukitenda kwenye maisha yako unafungua mbingu zinafunguka juu yako. Kuna mambo ukitenda katika maisha yako yani unasababisha Mungu akutembelee pasipo kutumana, anakuja mwenyewe kushughulika na maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahitaji mema yako. Biblia inasema kadri tunavyopata, wakati mwingine hata ukipata utajiri, jiulize utajiri ni wa nini? Wakati Mungu anapokupatia benefit fulani katika maisha yako, sio yako peke yako, amekupatia ili wengine pia wafaidike kwenye maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu Mungu amekupatia ni cha kwako. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ishi ukiwa neutral. Yaani ukiwa na chako usiseme ni mali yangu, usiseme ni pesa zangu, usiseme ni utajiri wangu. Jiachie. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ili uwe na sababu ya mtu yoyote ambaye anahitaji kutendewa wema na wewe, labda ni msaada wako anahitaji, uweze kumsaidia pasipo kumbagua. Sema amina. Unajua Yesu alipoondoka hapa duniani alituachia kitu kinachoitwa upendo. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako hautabagua mtu, hautabagua mtu na imani yake, awe ni Muislamu, awe ni mpagani, awe ni Mhindu, mtu yoyote ambaye anahitaji msaada wako unahitaji kumsaidia pasipo kumbagua. Hata kama ni kabila lile ambalo upendi, unahitaji kumsaidia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kukufundisha mambo ambayo yatakusaidia, na mambo haya yatakupa afya hata katika mwili wako, yatakupa neema ya kufanikiwa hata kwenye biashara zako, hata kwenye kazi yako. Maana anachokifanya Mungu anapoona kadri unavyopata na kutenda mema, anakupa kibali, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye biashara yako, popote uendapo utukufu wa Bwana utakufuata. Sema amina. Kitabu cha Isaia 58 tuanzie mstari wa 6. Isaia 58 from verse 6. Alafu ukisikia mahali nimekuambia simamia hapo na simamia hapo, na unapawekea akili kwamba tukiendelea tunaendelea na hayo maandiko.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Isaya 58 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Je, saumu niliyoichagua si saumu ya namna hii?
Mungu anauliza saumu aliyoichagua ni saumu ya namna hii. Saumu, wangapi wanaelewa maana ya saumu? Saumu ni nini? Ha? Asante. Kuna watu hawajuagi. Kama ulikuwa hujui, weka mkono juu. Ni vizuri kusemaga tu kweli, nilikuwa sijui. Kama ulikuwa hujui saumu ni nini? Asante. Mungu akubariki sana. Hakuna haja kupiliteni unajua na hujui. Tutahubiri hapa na utaelewa. Sema amina. Nasema saumu, yani mfungo niliyouchagua. Je, ni mfungo wa namna hii? Maana kila mtu anataka aende afunge. Labda pengine unataka kufunga ili upate gari. Labda unataka kufunga ili uwe mkubwa kazini mwako. Unataka kufunga ndio ufanikiwe katika mambo yako. Sema amina. Lakini kuna mahali mafanikio yako Mungu ameyaweka. Ndio maana naambiaga wapendwa siku zote, jifunzeni kumtafuta Mungu, si kwa sababu ya shida ulizonazo, lakini utafute uwepo wa Mungu maishani mwako. Vitu vingine hauhitaji kwenda kufunga na kuomba ndio Mungu afanye. Anahitaji utendaji tu na Mungu afanye. Sema amina. Hebu endelea mtu wa Mungu.
Kufungua vifungo vya uovu.
Anasema si kufungua vifungo vya uovu
na kuzilegeza kamba za nira.
Na kuzilegeza kamba za nira. Yaani kuna mtu kitu cha kwanza anapofunga maanake apate nguvu. Yesu alipokwenda kufunga na kuomba alikuwa anataka apate nguvu ya kuweza kusimama na huduma ambayo alikuwa amepewa. Kumbuka huduma ya Kristo ilikuwa ni ya kufungua wagonjwa, watu watolewe mapepo, watu ambao wamefinywa katika maisha, Mungu hawezi kuwaweka tena huru. Sema amina. Wagonjwa waponywe. Kwa hivyo kazi Yesu alipokuwa pale kwenye mfungo, moyo wake haukuwa unataka vitu fulani. Hakuwa ameenda kuomba kwa sababu ya shida aliyonayo. Hakuwa ameenda kuomba kwa sababu kuna mahitaji yako nayo, lakini alihitaji nguvu ya kumsaidia ili kuwafungua waliofungwa, waliotekwa wapate uhuru wao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unaweza ukawa umeitwa na umepakwa mafuta, lakini unahitaji nguvu, maana mafuta hayatakusaidia kama hutatafuta uwepo wa Mungu. Si unielewe? Sema amina. Kwani Yesu si alizaliwa kama amepakwa, lakini si alienda kutafuta uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lake ni vifungo vilivyo ndani ya maisha ya watu vianze kuwaachilia, waanze kuwekwa huru, watu waokolewe. Sema amina. Endelea mtumishi wa Mungu.
Waacha huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira. Je, si kuwagawia wenye njaa chakula?
Anasema si kuwagawia wenye njaa chakula
na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako,
na kuwalete maskini waliotupwa nje nyumbani mwako.
Mwonapo mtu aliye uchi,
Mwonapo mtu aliye uchi, Najua saa ingine unaweza ukatoa sadaka, lakini Mungu akikuangalia anajiuliza, kuna jirani ambaye amelala njaa na unajua alilala.
umuvike nguo.
Una rafiki yako anashindwa atakulipa nyumba na ako tayari kufukuzwa.
Lakini wewe unaweza ukatoa sadaka yako kanisani na kuna mtu pengine alihitaji msaada wako, umsaidie before hujatoa sadaka. Jifunze kutenda mema kwa wengine. Sema amina. Wangapi wananielewa? Unajua kuna sadaka za madhabahuni na kuna sadaka zingine ambazo watu wanakuhitaji wewe. That's why Kornelio hakukubalika kwa sadaka za madhabahuni, lakini sadaka alizotoa kusaidia wasiojiweza. Sema amina. Mwambie mwenzako umeelewa. Kwa hivyo tusifunge. Hebu endelea kusoma tusikie.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu pamoja nawe.
Ndipo nuru yako
Biblia inasema ndipo nuru yako
itakapopambazuka kama asubuhi.
Yaani unapopatana na mtu ambaye hana uwezo wa kufanya jambo fulani, na hilo jambo liko katika uwezo wako kulifanya, unapolifanya, Biblia inasema ndipo nuru yako itakapong'aa, yaani itakapopambazuka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjane mmoja unamjua hali yake ni mbaya, na ukaenda ukamfanyia shopping na ukaenda ukamsaidia, nuru yako itaangaza. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja unajua kabisa ameachwa, hana mtu wa kumsaidia, watoto wake hawaendi shule, na wewe umeweka fedha kwa akaunti zimejaa, zinaulizana. Mimi nasemaga wazungu wako na akili kuliko sisi. Sisi Waafrika huwa tunajilimbikizia mali. Ndio maana hata viongozi wa serikali, sijasema hapa, wa serikali za Kiafrika, Bwana Yesu asifiwe, huwa wanaiba, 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 wanarundika pesa ambazo hata wenyewe hawatazitumia, hata wajukuu zao hawatazitumia. Na kuna watu maskini wanalia, kuna watu wanalala kwenye nyumba ambazo hazina mabati, kuna watu ambao wanalala mahali ambapo hakuna godoro, kuna watu ambao hawana chakula, hawana mavazi, na wanazidi kurundika. Wazungu wako na akili. Mzungu akiwa na kampuni yake ikishafanikiwa na akishajua familia yake imekuwa vizuri, mambo yamesetwa sawasawa, uzalishaji sasa unaoendelea ni wa kutuma misaada Afrika kusaidia watu wasiojiweza. Sio mwambie amen. Ulishai kujiwekea kwenye mali Mungu aliyokupa, kwenye fedha Mungu alizokupa, kwenye hali ambayo Mungu amekubariki nayo, ukasema nimejiwekea sehemu ya kusaidia mtu ambaye anahitaji? Muulize mwenzako, ulishawahi? Sio muulize tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo nuru yako itakapofanyaje? Pambazuka. Ukimwona mtu aliyetupwa, hebu rudia tena hiyo maandiko vizuri.
Umwonapo mtu aliye uchi,
Ukimwona mtu aliye uchi, Mvike nguo.
umuvike nguo.
Si kwamba aje akuombe, hapana. Unaweza ukaangalia mtu na ukajua huyu hali yake ni ngumu. Kuna watu si lazima Roho Mtakatifu aseme, lakini wewe mwenyewe unaona kabisa huyu mtu ako na tatizo. Sema amina. Si useme amen. Vile nimemwona mwezi jana na mwezi huu na hata jana, ni hivyo alivyo. Umwonapo mtu aliyetupwa, hebu rudia tena.
Umwonapo mtu aliye na kuwaleta maskini waliotupwa nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo.
Ulionapo mtu aliye uchi mvike nguo. Endelea.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Usijifiche. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako usijifiche. Nilisema lazima tuanze kufanya practical kwa kile ambacho Mungu ametupatia. Mayatima waweze kufanikiwa. Sema amina. Wajane waweze kujua. Hii ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa si kuhubiri tuna watu wa kutoa sadaka. No, kazi ya kanisa ni ku make sure hata jamii inaona kuna msaada wanapata ndani ya kanisa. Kuna mtu hata ukimhubiria hawezi akasikiliza, maana ana njaa. Useme amen. Kuna mtu hata ukimwambia receive your miracle haelewi, ana shida, ale kwanza ashibe ndio aanze kusikiliza. Useme amen. Kuna mtu hata ukihubiri namna gani, mwambie imani imekuponya, anajua kwa nyumba yake hata godoro ya kulalia hana, mtoto wake hasomi, maisha yamempiga, hana mtu wa kumsaidia. Na kanisani kuna watu wako na pesa kwenye akaunti zao zinaongea. Sikiliza, Biblia inasema kwamba tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Suseme amen. Hakuna mbegu utaipanda usivune, lazima utaivuna.
Yaani kuna Waafrika wanapendaga aone tu pesa na magunia, yaani asikie tu ni zangu basi, na hazitakusaidia hizo pesa, pengine zinaweza kuwa kaburi lako na hujui, lakini wakati utakapozitoa kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawana uwezo, si useme amen? Mungu atakupa afya, atakupa maisha marefu. Unaweza niambia watu ambao hata hawamjui Yesu, watu kama kina Bill Gates, unajiuliza mbona watu bado wanaishi miaka hivyo, bado wako wanaendelea na maisha yao. Ukiangalia kwenye maisha yao watu, utajiri wao mwingi wamespendi kwa maskini. Wangapi wanajua hivyo? Sema amina. Unasikia kuna sponsor kwa shule kwa watu usiowajua, ni watu wametoa pesa zao zikasemekana ziende Afrika, maana Afrika ndio kunajulikana kuna maskini. Sema amina. Hebu sema mimi si maskini kwanza. Wangapi wanaamini watasaidia wengine? Sema amina. Kuna uponyaji unapatikana kwa kumsaidia mtu mmoja ambaye ameharibikiwa na maisha, ambaye amekosa tumaini. Hata kama ni neno umempelekea, lakini ukawa na kitu cha kumwambia mama, nenda ukale chakula, nenda ukalipe nyumba, akasikia sema amina. Hata kama hajui kuomba, aseme tu Baba mbariki huyu mama, mambo yanaenda vizuri. Hebu endelea kusoma tusikie.
Na nuru yako itatokea mara.
Nasema nuru yako itatokea mara.
Na haki yako itakutangulia.
Nasema na haki yako itakutangulia.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ukulinde.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, Yaani utukufu wa Mungu utakufuata kokote uendako. Nilikuwa naangalia klipu za mtu mmoja kwenye Biblia, kwenye YouTube, nikasema Mungu atusaidie. Nikiangalia watu ambao mpaka nikajiuliza, kumbe kuna wakati mwingine unaweza kuzaliwa sehemu tajiri ni shida, maana huwezi kujua watu wako na shida. Mimi mpaka nikajiuliza mpaka leo hizi nyumba zinakuaga kwa watu, maana unaona nyumba ya mtu, nyinyi mko tu tauni, kuna vitu hamjaona. Mtu amejengewa kanyumba kake imeanguka upande huu mmoja, ukiangalia mahali pa kulala hana godoro, ni hizi nguo zimekaa, sijui magunia gunia amekusanya kusanya, ndio ametandika pale, analala na watoto wake wako pale, hawaendi shule. Wanaulizwa wanasema hatuna mahali pa kwenda, mvua ikinyesha inaingia ndani. Kwa hivyo hata wakiwa pale wananyeshewa tu, hawana mtu wa kuwasaidia. Na kuna matajiri makanisani. Hatujahubiri bado. Mwambie mwenzako hujahubiri. Sema amina. Wakati mwingine naonaga watu wakiambiwa tuma fedha, Mungu atakuinua sasa, nyota yako imeshikiwa Mombasa. Kuna mama wawili walienda kwa wachawi, tuma fedha upone, tuma pesa yako sasa hivi, Mungu anaenda kufanya jambo. Nasema afadhali hiyo pesa ungechukua upelekee mtu ambaye anapata shida, hata kama hajui kuomba, amekula tu unapona. Si useme amen? Wewe hujui tu. Soma, endelea kusikia pastor, tusome hapo tusikie.
Ndipo utaita,
Nisema ndipo utakapoita Na Bwana ataitikia.
na Bwana ataitika.
Kumbe kuna wakati unaweza ukaomba maombi yako asijibiwe, maana hata zile nguo unavaa. Kuna mwingine hapa asubuhi amechelewa kuja kanisani kwa sababu ya nguo zake kwa nyingi, anavaa yeye anaona ni kama hajampendeza, anaingia kwa ingine, anasema mpaka ibada inaendelea, amechelewa kwa sababu ya kuwa na nguo nyingi. Biblia inasema asiyekuwa na kanzu, aliye na kanzu mbili apeane kanzu moja. Ukiwa na viatu viwili toa moja, peana ingine. Sema amina. Maana yake Mungu akikubariki, jaribu pia kufikiria watu wengine, na hii tutakufanyia in practical sasa, maana tulisema lazima tuwe tukifanya ibada kwa ajili ya watu ambao wasiojiweza. Mtu ambaye Mungu amembariki anaweza akatoa fedha zake. Mtu ambaye amekuwa na nguo anaweza akatoa nguo zake. Na nikasema usilete zile nguo ambazo umevaa zikachoka, hatutaki hizo. Sisi sio maskini. Sema amina. Mwambie jirani yako, wewe si maskini. Ukitaka kumbariki mtu ili aone Mungu aone umebarikiwa, usiende kumtafutia. Unajua kuna watu ukisema sasa hivi tukatoe nguo tukasaidia watu wasiojiweza, ataenda kague zile nguo ili ambaye hatavagi. Kuna siku nyingine tulisema hivyo, kai kai weye yeye. Joshua, unakumbukaga? Zingine zimekatwa huku, zingine nakumbuka tulienda kuzimwaga, kwa bahati mbaya tulikuwa tumezikagua. Tukaenda, tulikuwa ni wapi? Sio Kamulu, ni Embu. Nikasikia mtu mwingine akisema hizi ni nini? Maana tumemwaga, tunajua sasa kila mtu anajichagulia nguo zake. Nilisema ngai. Sema amina. Ukitaka kuonyesha Mungu unampenda Mungu, maana Mungu haji kama Mwana nani haji kama Mungu, anakuja akiwa mtu. Kuna mtu anaweza kuja kwako amevaa matambara, lakini Mungu amekuja. Si useme amen? Kuna mtu anaweza kuja kwako ameshindwa na maisha, anahitaji msaada wako. Si mtu yule amekuja, ni Mungu amekuja. Siku zote ni desturi ya Mungu tokea Agano la Kale. Mungu akitaka kubariki mtu kitu, lazima afanye kitu. Si useme amen? Si useme amen? Mpige Yesu makofi mazuri. Anasema utukufu wa Mungu utakufata nyuma ukulinde, nuru yako itaangaza. Yaani taa itawaka kwenye kazi yako, itawaka kwa ndoa yako, itawaka kwa afya yako, itawaka kwa watoto wako wakiwa wanasoma. Vitu vinaanza kuenda vizuri, watoto wako wanaanza kufaulu shuleni, unajiuliza kunaendaje? Kumbe ulicho nacho unafanya mema kwa kusaidia wengine. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri. Ifike mahali hata tukiwa kanisani, kama Mungu amekupatia neema ya kuweza kusaidia mtu afanikiwe, hata kama ni kikazi, kibiashara, unaweza ukamfundisha mwenzako jambo litakalomsaidia. Kuwa mtu wa kupeana, wa kushare kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Unaweza ukashare hata akili yako ikamsaidia mtu. Si useme amen? Usijione tu wewe mwenyewe peke yako. Biblia inasema kwamba tuangalieni na mambo ya watu wengine, usiangalie tu mambo yako peke yako. Kwa hii dunia siku ile tutaanza, wacha niwaambieni, tunaanza kutembea kwa vijiji. Tutaenda. Hebu mwambie jirani yako tutaenda. Mwambie jirani yako tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajisikia hata mahali unalala utakuwa unauliza Mungu, nilikuwa wapi sikujua kama kuna watu wanateseka namna hii. Leo sisi watumishi wa Mungu ndio tumejenga manyumba ya billions of money, tunatembea na magari ya kifahari na watu wanateseka. Sikatai usitembee na gari ya kifahari, sikatai mtu asijenge nyumba nzuri, maana hiyo pia ni portion yetu kwamba tuwe na maisha mazuri. Lakini before hujafanya hizo vitu, think kwanza, kuna watu wanahitaji msaada wako. Sema amina. Na usilimbikize vitu ambavyo hautavitumia. Jaribu kusaidia na wengine, na wacha nikwambie, kadri unavyosaidia wengine haipungui, inazidi kuongezeka. Sema amina. Hujawahi kusikia mtu mmoja huko Ulaya, hata si wa serikali, hata hajulikani na serikali yao, amefungua shirika la kusaidia watu kwa pesa yake. Mwafrika anafungua shirika la kusaidia watu, lakini lengo lake si kusaidia, ni watu wadonate fedha ili apate fedha za kutumia yeye. Akipewa milioni atatumia 100,100, hizo 900,000 ni za kwake. Is it true? Ndio maana watu kama hawaishi maisha mazuri. Mwisho utafungua nyumba ya kusaidia yatima, lakini kwa sababu huwezi ukamficha yule ambaye anajua maisha ya watu wake, anajua moyo wako, maana yeye ndiyo baba wa yatima, yeye ndiyo mume wa jana. Utakapokwenda wrong, yeye anakuona, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Angalia watu wote ambao wamefungua hizi nyumba za kusaidia yatima wakiwa na malengo mabaya, maisha yao mwisho wao haishagi vizuri. Si useme amina? Bwana Yesu asifiwe. Usifungue mradi kwa ajili ya kujinufaisha. Fungua mradi kwa sababu ya moyo wako wa kutaka kusaidia watu. Kuna watu wana neema ya kutoa fedha zao kusaidia watu, lakini hawawezi wakafikia. Wakapata mtu mmoja mwaminifu ambaye anasema niko tayari kusaidia watu. Sasa wacha tupeleke hii fedha kwake ili aweze kufikia mayatima. Unapokuwa mwaminifu, Mungu naye atakuinua kwa jina la Yesu. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Endelea pastor.
Naye atasema mimi hapa.
Ukitamwita naye atasema mimi hapa.
Kama ukiondoa nira, isiwepo kati yako.
kama ukiondoa nira Endelea.
Wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Kama ukimkujulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itatokea.
Nasema ndipo, hebu rudia tena.
Kama ukimkujulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
ukimkunjulia mtu mwenye njaa
nafsi yako.
Unajua saa nyingine hata kanisani hakuna mtu anapenda kujua maisha ya mtu mwingine. Jamani, msio mnakuja kanisani kama stranger. Ukija kanisani tamani kumjua na mwenzako. Mwambiage habari yako, unaendeleaje, habari ya kazi yako, atakueleza. Kuna mtu hajui kufunguka, lakini akipata rafiki anafunguka. Si useme amen? Bwana asifiwe.
Kanisani iwe ni sehemu ambapo watu wataingia na wakutane na Mungu. Kabla hatujaenda kwa wengine, tuanze na watu wa nyumbani. Biblia inasema kwamba hasa wa jamaa ya waaminio. Sema amina. Ukisikia neno hasa, inamaanisha utangulize kwanza watu wa nyumbani mwako kabla hujaenda kusaidia wengine. Si useme amen? Hatuwezi tukasikia kuna watu fulani wanasema kama si fulani nisingekuwa niko na hii gari, kama si fulani nisingekuwa na kazi, kama si fulani nisingekuwa na nyumba. Alafu tukiingia nyumbani kwako tunakuja tunakuta dada zako na ndugu zako wanaishi maisha ya shida. Haujafanya kitu kwa Mungu. Lazima uanzie nyumbani kwako. Sema amina. Unless wale ambao, kuna watu katika jamii hata ukimsaidia pesa haisaidiki. Si kuna watu kama hao? Hao tunasemaga ukitaka kumsaidia mtu kama huyo, mjengee nyumba kwenye shamba la urithi ambalo hawezi uza. Sijui kama umenielewa. Wangapi wamenielewa? Shamba la urithi haliuzwagi. Lile umepewa na baba yako, tutakwambia baba yako alikupa shamba wapi? Mahali fulani. Tunaenda tunakujengea kanyumba kazuri. Tunakwambia mwanangu, endelea na maisha hapo, tunajua huwezi kuuza. Kuna watu wakorofi kwa hii dunia, hata ukitaka, ukijaribu kuwahubiria wakombolee hawana time. Na hata ukiwasaidia umnunulie kiwanja na shamba, baada ya muda fulani unakuja kusikia iliuzwa, jamaa amepeleka kwa chang'aa na biashara zimeharibika, mambo hayaendi tena vizuri. Lakini ukimtengenezea kitu mahali ambapo hawezi akakitoa, utakuwa umemsaidia. Sema amina. Kwa hivyo wakati unapopeana moyo wako kusaidia watu wasiojiweza, wanaohitaji msaada wako, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Jacob chapter 1, I think, verse 26. Hebu soma tusikie kama ni hapo. Chapter 1 verse 26 ama 27, tusome tusikie. Na usiachilie hapo mahali tumefika.
Nitasoma Yakobo 1:26.
27.
27. Inasema, dini iliyo safi,
dini iliyo safi, isiyokuwa na taka mbele za Mungu
isiyo na taka mbele za Mungu, Baba, ni hii, Kwenda kuwatazama yatima.
Ni gani? Ni ile ambayo inaenda kwa, si kwamba wayatima wakuje wakutafute, wewe uende utafute mahali wako. Sema.
Na wajane katika dhiki yao.
Na wajane katika dhiki yao. Kutazama yatima na wajane katika dini ya dhiki zao. Kuna watu wa aina tofauti wa kusaidia. Kuna yatima, kuna mjane, na kuna mwingine si mjane wala si yatima, lakini maskini. Sema amina. Kuna watu pia hawana viungo vyote, wanapata shida kwenye maisha yao. Ni maombi yangu Mungu atuinue tupate viwango vya kutosha. Kama tunaweza kuinua maisha ya watu, hata wale ambao hawana elimu tukawasaidia wakapata elimu, watakuja kuwa msaada kwa wengi. Sema amina. Na kadri tutakapoifanya, Mungu hataruhusu maisha yako yawe chini. Siku zote Mungu atahudumia maisha yako, maana anasema nuru yako itapambazuka, itang'aa. Sema amina. Utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde, hata pale adui angekupiga hana nguvu ya kukupiga, maana Mungu anaamuru walinzi, malaika wake wanakuzunguka upande wote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama magonjwa yangeweza kusogea kwenye maisha yako, hayawezi tena, maana kuna maskini anasimama anasema, Mungu, kama si fulani leo nisingekuwa na nyumba iko na bati, nilikuwa nalala mahali nanyeshewa, lakini kwa hii nyumba Baba, kumbuka fulani. Kuna mtu ambaye atapiga magoti yake aseme, mtoto wangu amepata elimu kwa sababu kuna mtu fulani. Sema amina. Hata kama magonjwa yangekuangamiza, hayawezi kukuangamiza tena, maana Mungu anaona una faida katika ufalme wake. Hebu mwambie mwenzako kuwa wa faida. Mwambie tena, msukume, mwambie kuwa wa faida katika ufalme wa Mungu. Mwambie usiwe hasara.
Biblia inasema kwamba tunda linalozaa Mungu atalisafisha liendelee kuzaa, lakini tunda ambalo halizai litakatwa na kutupwa kwenye moto. Usishangae umeokoka unakufa ukiwa mtu mdogo kabisa. Kwa sababu gani? Yanawezekana kuna vitu ambavyo ama macho ya Mungu yakikutazama yanaona huna faida. Hii dunia ni shamba la Mungu, na hili shamba likikaa mti ambao hauzai, utaendelea kuumiza hilo shamba, sharti ukatwe. Lakini ukiwa unazaa, mbolea itazidi kuwekwa. Haleluya, sema amina. Endelea pale kwa kitabu cha Isaya. Kuna magonjwa huwa yanaondoka through kutenda mema, na usibague dini ya mtu, usibague kabila lake, usibague. Sema amina. Utaona maisha yako yakiwa salama. Mungu atalinda kazi yako, atalinda ndoa yako, atalinda watoto wako. Kuna mema ukiyafanya, mbingu zikishaandika unatenda mema, ili ni stoku ya kwako na kizazi chako baada yako. Watoto wako watakuja kukutana na mambo mazuri kwenye maisha yako, si kwa sababu ya yale ambayo unatenda, lakini kuna mtu alifanya ambaye ni baba yao. Sema amina. Kuna baraka huwa zinaenda kizazi hadi kizazi, kama vile unaonaga laana inaenda kizazi hadi kizazi, pia kuna baraka zinaenda kizazi hadi, na ukikuta hizo baraka hazikuja tu from nowhere. Kuna mtu alifanya kitu kizuri, Mungu akambariki, na ndio maana hizo baraka zinaenda kizazi hadi mpaka vizazi vingapi? 400. Na ni vizazi vinne. Kila kizazi kimoja kinahesabiwa ni miaka 100. Sema amina. Hebu soma hapo, pastor.
Ndipo nuru yako
Nasema ndipo nuru yako
itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri.
Na kiwi chako kitakuwa kama, yaani macho yako yatakuwa yanaona hata vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kuona. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Naye Bwana atakuongoza daima,
Nasema, naye Bwana atakuongoza daima
ataishibisha nafsi yako
na kuishibisha nafsi yako
mahali pasipokuwa na maji,
mahali pasipokuwa na Na maji.
na maji.
Yaani hata kama utapita kwenye jangwa, wewe hautatabika. Watu watalia uchumi ni mbaya, lakini Mungu anakuhudumia. Sema amina.
Amen.
Watu wanasema kuna majanga ya magonjwa, lakini haikupata. Kuna vitu hatuombi kwa Mungu, tunatenda ndio Mungu atende. Sema amina. Sasa ile unamwambia Mungu naomba unipe nyumba, Mungu anakuangalia unafanyaga nini? Kile alikupatia mwaka jana ulifanyia nini? Bwana asifiwe. Unapomwambia Mungu nataka niwe na nyumba yangu nzuri, natamani Mungu nipe na nyumba nzuri niweze kuishi mimi na watoto wangu, Mungu anakuangalia ule mishahara yako ulipata ulifanya nini? Wengine hata sadaka kanisani hawajui kutoa, hata kumsaidia mtu. Yaani kuna watu wakipata chao ni cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ulicho nacho sio chako, umeaminiwa kumanage. Manage vizuri, Mungu ataendelea kukupatia madaraka. Sema amina. Wacha nikupatie siri. Ukipewa pesa sio yako beni, Mungu amekupatia umanage. Ukiweza kumanage 10,000, Mungu atakupa 20,000. Ukiweza kumanage 20,000, Mungu atakupa 100,000. Ukiweza kumanage 100,000, Mungu analeta milioni. Ukimanage milioni, Mungu analeta billions. Sema amina. Anaona una manage vizuri. Kwa hivyo kumanage kwa kupeana vizuri haimaanishi kuna kitu unapunguziwa. Mungu anazidi kuongeza. Si useme amen. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka na afya yako itatokea mara. Maana yake hata kama kuna ugonjwa umejificha ndani yako, lazima uchomoke, si kwa maombi. Yaani unajikuta tu mgonjwa umeenda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini unakuta tajiri ana magonjwa ya ajabu, mwingine ako na kansa, ako na kisukari, ako na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Lakini ukija ukiangalia maisha ya utajiri, amezoea maisha ya anasa, maisha ya starehe, na kuna watu ambao karibu na yeye wamemsarau, ndio wako na shida wala hawaone. Hasa Mungu anaona amekupa pesa ya kazi gani, ndio utajua hujui. Ukitaka kuona ukiwa na afya na maisha marefu yenye furaha, yenye amani, maisha ya ushindi, sema amina. Tamani kutenda mema. Mwambie mwenzako tenda mema na utafanikiwa. Kitabu cha Mithali ile sura 19 mstari wa 17.
Useme amen. Sijaolea familia yetu, mke ni wangu. Useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijaoa familia yao, mimi ni wa mke wangu. Ah, useme amen. Sasa unakuta mandugu pale wanamezea mali ya ule baba aliyekufa, na madada na wakwe wanakuja wanaanza kumletea ule mwanamke kishirani, mpaka wengine, kwa sababu kuna wanaume wakifa leo, wanaume niwaambieni, hii mambo ya kuwa na mali alafu mke wako haelewi, unakufa unamwacha kwa shida. It is very dangerous. Hata kama unajua mke wako ni ule wa kurarua, mwambie tu niko na kwa sababu kuna wanawake wa kurarua, akijua unayo anataka avae kitenge 20,000, wigi la 5,000, kiatu limenyanyuka hivi kama 30,000. Sasa lazima uwe careful. Sema amina. Tunaambiwaga kila mtu lazima awe wazi kwa mke wake, lakini before amekuwa wazi, mchunguze kwanza. Hata mama uko hapa, usimuonyeshe mume wako kila kitu. Mume wangu, M-Pesa pin yangu ni hii. Mume wako anaweza kuwa mlevi, ukaja jioni ukaja kuangalia nani ametoa pesa yangu, shauri yako. Make sure roho zenu zimeivana. Mimi na mke wangu hapa, pini yake ninayo, pini yangu ni anayo, tumeshibana hivyo. Lakini usifanye kama mchungaji before umechunguza mwenza wako. Sijui kama umenielewa. Chunguza kwanza upate ticket. Sema amina. Sasa wale watu wanapokuja wanamwingilia yule mama, wanaingilia ile familia, wanaanza kumtesa, wakimwambia wewe sio hapa kwetu. Kwanza ulikuwa unatesa mpaka wanakuwekelea mpaka makosa. Kwanza ulikuwa unatesa sana kaka yetu wewe, tulikuwa tunakuvumilia tu, sasa hayuko, utajua. Usifikiri hana Mungu. Mungu anaangalia wajane na mayatima kuliko vile unavyofikiri. Hata kama hawajaokoka, Mungu ni baba yao. Si useme amen. Watu wote wenye mwili ni wanani? Ni wa Mungu. Usimtese yatima, usimtese mjane, wala usimwongelee baya. Afadhali ukae mbali. Kama huwezi kumsaidia, kaa mbali. Kama ni wa kwenu nyumbani, amefiwa na mume wake na akaacha watoto, kile unachotakiwa kufanya kama ni kaka ama ni ndugu ama ni mama, ni kumsaidia yule mama aweze kulea watoto wake vizuri. Si useme amen. Hata kama alikuwa mbaya, bora akai kwako, msaidie. Mungu anamwangalia. Sema amina. Kwa hivyo wapendwa, si tu kupeleka sadaka kanisani, lakini jitahidini sana kutenda mema, si kwa maskini wala kwa yatima tu, lakini mtu yeyote mwenye kuhitaji msaada wako. Mtu hana nguo, unaweza kumnunulia nguo. Hana kiatu, mpatie kiatu. Hajalipa nyumba na umejua kabisa si kupenda kwake, si mtu mvivu. Maana kuna wavivu, kuna watu ambao wanalala asubuhi mpaka jioni. Sasa we ukilala, we lala tu, ukituomba hatukupi. Mwambie jirani yako, kama we ni mvivu, si wewe, si useme amen. Kuna watu wenye bidii zao na kabisa unaona kabisa hapa zimegonga mwamba, wanahitaji msaada wako, wasaidie. Tukianzia hapa tuende kwa wengine na Mungu atatusaidia. Sema amina. Simu niliunga mkono mkasema tuanzishe sehemu ya kusaidia mayatima. Are you ready? Mpigie Yesu makofi mazuri. Tusimame, simama na miguu yako nikuombee. Leo nina maombi tu simple. Inua mikono yako.